Ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu ya mkutano wa vijana ndio hii, na ni nguvu za msalaba. Walichukua jambo kuu hii kwa sababu thimu hiyo ni kwa sababu ya wakati huu na msimu huu umekuwa ni msimu wa Krismasi na ndio tuko na youth camp. Kwa hivyo ni nguvu za msalaba, nguvu za msalaba. Mwandishi ambaye ni Paulo anaandikia Wakorintho. Hii ni barua ya kwanza, lakini ni barua ya pili. Barua ya kwanza ilipotea. Barua ya kwanza ilipotea. Hii ni barua ya pili, na barua ya pili ndio barua ya tatu, kwa sababu ya kwanza ilipotea. Na Paulo alikuwa anaandikia hawa Wakorintho, anawaandikia hawa. Ukisoma mlango huo aya ya kwanza, kulikuwa na mgawanyiko kule Korintho kanisani. Kanisa la Korintho lilikuwa na mgawanyiko. Kuna wengine walikuwa wanaitwa Wakiloe, kulikuwa na mgawanyiko hapo. Ukisoma vizuri unasikia anasema mnene mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnene mamoja, yani mzungumze mapamoja, mnene mamoja. Maana kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Wakiloe, na hawa watu walikuwa wametengwa na watu wengine. Ndio Paulo akaandika maneno haya, akasema ya kwamba kwanza, neno la msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upuzi. Na kulikuwa na watu kabila mbili katika waraka huu ama kule Korintho kulikuwa na Wayunani na kukawa na Wayahudi. Wayunani ni watu ambao walikuwa wamesoma sana elimu, walikuwa wamesoma sana Wayunani. Unajua Wayunani ni Greeks. Wayunani walikuwa wamesoma sana, na Wayahudi walikuwa wanajua sana kutafakari mambo ya Mungu. Wayahudi na Wayahudi ndio waliyemsulubisha Kristo. Wayahudi na Wayahudi hawa walikuwa na kataa, na Wayunani walikuwa na kataa nguvu za msalaba. Ndio Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanayopotea ni upuzi, lakini sisi ambacho tunaokolewa kwa ajili ya msalaba ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu za Mungu. Najua wakati Kristo aliposulubishwa pale msalabani, kwanza Kristo alianza kutafuta uweza wa kuhepa kwa ajili ya kifo cha msalaba, lakini hangeweza kuhepa. Akasikia mwili wake umeisha nguvu, akasikia anatetemeka. Kristo akaenda Getsemane akienda kuomba. Alipokuwa pale akiomba, aliomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si mapenzi yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mapenzi yako yatendeke. Roho yangu imefurahi, roho yangu irazi, lakini mwili ni dhaifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ni dhaifu. Kristo akaenda akasema na kaomba. Alipoomba, ukienda undani sana kwa ajili ya kifo chake, Kristo alipotoka pale alipata nguvu. Glory to Jesus. Alipata nguvu. Kuna malaika walikuja wakamgusa akapata nguvu. Maana katika mwili alikuwa anapambana na mwili. Alikuwa anapambana na mwili. Anasema nasikia roho yangu irazi niende, lakini mwili wangu una udhaifu. Maana mwili uliogopa misumari, maana mwili uliogopa kifo. Lakini Kristo alipoomba akapewa nguvu, akapata nguvu. Ndio zinaitwa nguvu za msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo ndio nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba kwetu sisi tunaookolewa, kwetu ni nguvu za Mungu. Na hizo ndio nguvu za msalaba ambazo watu ambao wanaita Wayunani walikuwa wanakataa nguvu za msalaba. Walikuwa wanakataa nguvu za msalaba. Na Wayahudi nao walikuwa wanatafuta ishara. Walikuwa wanataka kuona ishara. Lakini mwandishi anasema ya kwamba sisi Wayahudi kwa Wayunani wanaookolewa ni nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu za Mungu. Msalaba ule, wakati Kristo alipokuwa anaomba, ule msalaba ulikuwa ni mzito mno. Yale misumari ambayo alipigiliwa ilikuwa ni mizito mno. Na ndio Yesu alikuwa anasikia mwili unaogopa. Na ule uzito wa msalaba ilikuwa ni dhambi yako mimi na wewe, iliye Yesu alibeba kule msalabani. Yesu alienda msalabani na mapigo yetu na shida zetu na magonjwa yetu na umaskini wetu. Kitu ya kwanza, Kristo alipozikwa alikosa kaburi. Yesu alibeba umaskini wetu wa kukosa kaburi, akaenda nazo msalabani, na ndio msalaba ukawa ni mzito. Hata wakati alipokuwa anabeba alianguka na msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alianguka na msalaba kwa sababu ulikuwa ni mzito, na ule uzito ilikuwa ni dhambi zako mimi na wewe. Yesu aliyobeba akiwa pale msalabani. Ndio mwandishi anasema ya kwamba sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Watu wa ulimwengu wasipomjua Mungu, elimu yao ni bure. Wenye hekima wasipomjua Mungu, hekima yao ni bure. Hata wenye elimu, watu ambao wamesoma sana, wasipomjua Mungu, elimu yao ni bure, masomo yao ni bure. Ndiyo anasema hata hekima ya wenye dunia hii nitaikataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama wewe ni mshauri, hata kama wewe ni mtu wa ushauri, wa kushauri watu, lakini hujamjua Mungu na anakataa. Ndiyo anasema yu wapi mwandishi? Yu wapi wenye kuleta hoja? Maana Kristo alipenda kuwaokoa waaminio kwa neno lile la upuzi ambao wanakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja ya zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu, Dunia isipomjua Mungu, kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa neno la upuzi ambayo watu wanakataa. Alipenda kuokoa wajinga ambaye watu wanakataa, na neno hili akawaokoa. Ni wapi mwandishi? Ni wapi mwenye kuleta hoja hii? Ni wapi mwandishi? Neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaopotea ni upuzi. Watu wanakataa kabisa. Watu wakisoma wakielimika, ukimwambia twende tukuabudu Mungu, anasema ni upuzi. Tunaposema msalaba wa Yesu Kristo unaokoa, anasema ni upuzi. Lakini anasema hata kama wale ambao wana hekima ya dunia hii wasipomjua Mungu, Mungu anakataa hekima yao na ushauri wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Praise God. Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuokoa. Asipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Myahudi anasema kama umeokoka, nataka uombee kiwete atembee, niamini. Nataka nione mgonjwa akipona, niamini. Nataka nione ukisongeza milima, niamini. Myahudi. Hata kuna watu ambao wamesoma wanataka ishara, waone ishara ndio akuje kanisani, waone ishara ndio apige magoti, waone ishara ikitendeka ndio apige magoti. Hiyo ndio kazi ilikuwa ya Wayahudi, na ndio walikuwa wanataka. Hata wakati Kristo alipofufuka hawakuamini, mpaka watafute waone mikono yake alama ya misumari. Wayahudi na Wayunani walikuwa wanatafuta hekima, Wayunani walikuwa wanatafuta elimu. Huyu anahubiri alisoma wapi? Huyu anafanya kazi alisoma wapi? Na hiyo ndio mambo yuko dunia hii, na hiyo ndio mambo yuko kanisa hii ya PAG. Huyu alisoma wapi? Ana degree, ana nini? Hii ndio kazi ilikuwa ya Wayunani. Lakini anasema Kristo anapenda kuokoa waaminio kwa lile neno la upuzi. Ameokoa wajinga, ameokoa wale ambao hawana nguvu, ameokoa wale hajasoma, ameokoa kwa hili neno la upuzi. Tunahubiri alituokoa, tunahubiri alituita, tunahubiri alituokoa. Tuliona msalaba. Mtu akiwa hapa na hekima aone msalaba. Mtu akiwa hapa na pesa aone msalaba. Mtu akiwa na mali hapa aone msalaba. Akiwa hata na degree aone msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Nguvu za msalaba, nguvu za msalaba ziliweza kutetemesha miamba. Wakati Kristo akiwa katika msalaba, kuna nguvu ya msalaba iliweza kutetemesha hata makaburi ikafunguka, hata waamini wakatoka ndani, waliyelala wakina Abrahamu wakaonekana wanatembea kule Yerusalemu, lakini hatujui walienda wapi. Waaminio waliokoka wakati wa Kristo kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za msalaba ziliweza kutetemesha nchi mpaka miamba ikapasuka, ikatetemesha mingi. Wakati wa kuvuka kwake Bwana, nguvu za msalaba zilitetemesha kaburi, zikabingirisha mawe, jiwe likatoka, Yesu akatoka ndani. Nami nataka nikwambie, Nguvu za msalaba ambazo zilikuokoa zinaweza kuvingirisha hata ile jiwe ambayo inafunika watoto wako wakatoka ndani. Zinaweza kuvingirisha jiwe la ukoo, jiwe la laana, jiwe ambalo la laana likatoka kwa jamii yako, likatoka ndani. Jiwe latoka ndani, jiwe ambalo limefunika watoto, jiwe ambalo limefunika jamii. Najua amefunikwa, jiwe limekufunika, jiwe la ukoo. Kuna watu wengine ukoo wao, watoto wao hawakuwa wanaolewa, watoto wao hawakuwa wanaoa, jiwe limewafunika. Lakini wakati wa sasa Yesu ametoka ndani ya kaburi, jiwe limevingirishwa, jiwe limetoka kwa sababu ya nguvu za msalaba. Zinatetemesha miamba, zinatetemesha miamba. Wafu wanatoka ndani, watoto watoke ndani, jamii itoke ndani. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Nipe hii microphone. Hii inafanya neno la msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upuzi, kwa wale ambao wanapotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa, kwa hiyo kwetu ni nguvu, kwetu ni ushindi, kwetu ni power ambaye iliokoa Kristo, ilitoka katika Kristo katika mauti, akatoka kaburini, akashinda kifo. Nguvu za msalaba, nguvu za msalaba. Wanaopotea ni upuzi, wanaookolewa kwa hiyo ni nguvu za Mungu. Maembe msakulu njitwaza nesosa. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo sio wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia hii aliaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye nyinyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi, yes, kama alivyo yeye aonekane fahari na aone fahari juu ya Bwana. Praise God. Miwani yangu inaanza kupotea. Umesema watakuja wa miwani. Asante. Nitapona. Kwa hivyo Mungu, angalieni mwito wenu jinsi mnavyoitwa. Sio wengi, hata tuseme sio wengi waliosoma walioitwa, sio wengi walio na pesa walioitwa, lakini Mungu alichagua vitu vinyonge. Mtu alichagua wanyonge, mtu alichagua wadhaifu ili awaite. Mwangalia mwito wenu jinsi mlivyoitwa. Paulo anasema mambo haya, alichagua vitu vinyonge. Wewe mnyonge ambaye hufai, wewe mnyonge ambaye unadharauliwa, Yesu amekuchagua, amekufia dhambini, nguvu za msalaba zimekuokoa.
Nguvu za msalaba zimekubadilisha. Nguvu za msalaba zimekujenga. Nguvu za msalaba zina nguvu ambazo watu wanazikataa, ambazo watu hawataki, wasomi hawataki, watu wenye hekima hawataki. Lakini nataka nikwambie, Mungu amekuona wewe, amekuchagua, amechagua vitu vinyonge, amechagua vitu dhaifu, viaibisha vyenye nguvu. Hata vile ambavyo haviko, Mungu alivichagua. Hata vile havionekani, Mungu alivichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale ambaye hawako, Mungu aliwachagua. Hata wale hawaonekani na wanadamu, Mungu amekuchagua. Ukiwa hapa kanisani, usiseme wewe ni mtu dhaifu, Bwana amekuona. Usiseme huna nini, Bwana amekuona. Hata kama wanadamu hawakuoni, Mungu amekuona. Hata watu hawakuoni, Bwana amekuona. Yesu ambaye ameshinda msalaba, nguvu za msalaba zimekutoa chini, nguvu za msalaba zimekuinua, nguvu za msalaba zimekusimamisha, nguvu za msalaba zimekufanya unaonekana. Watu ambao walikuwa kando, watu ambao walikuwa mbali, nataka nikwambie, ukiwa hapa kama hujampokea Kristo, tazama msalaba. Usije ukajisifu kwa sababu ya hekima ulio nayo, usije ukajisifu kwa sababu vitu ulivyo navyo, usije ukajisifia miaka ulio nayo kanisani. Tafuta msalaba, tafuta nguvu za msalaba, tafuta nguvu za msalaba, tafuta nguvu za msalaba. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! Oh yes! Oh yes! Tafuta nguvu za msalaba, tafuta nguvu za msalaba. Yesu akiwa msalabani alisema yamekwisha, yamekwisha. Shida ulio nayo inakwisha, matatizo ulio nayo yanakwisha, ugonjwa ulio nao unakwisha. Tazama msalaba. Yesu alienda msalabani na dhambi zako, alienda msalabani na magonjwa yako, alibeba uzito wa umaskini wako. Ukitaka pesa, tazama msalaba. Ukipata kujenga nyumba, tazama msalaba. Yesu alienda na mambo yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Msalabani hata Kristo alienda kwa msalaba na magonjwa yako. Yesu alisulubishwa pamoja na wezi wawili. Ilikuwa na misalaba mitatu, lakini msalaba wa katikati ndio msalaba wa nguvu. Msalaba wa kando na kando ulikuwa wa mwizi, lakini wa katikati ulikuwa ni wa Kristo. Kwa nini Kristo alisulubishwa na wezi? Alisulubishwa na wezi, wezi wakombolewe. Alisulubishwa na wezi, wezi waokolewe. Hata wakati huo kuna mwizi ambaye alienda naye akamwambia, Baba, nikumbuke, nikumbuke katika ufalme wako. Alimwambia, tutaenda nawe ufalme wako wangu, tutaingia na wewe wakati huu, tutaenda na wewe peponi. Yesu alienda na wewe peponi, aliwakomboa kwa sababu ya nguvu za msalaba. Msalaba wa katikati ulikuwa na nguvu. Hapana tazama wa kando, hapana tazama msalaba wa kando, tazama wa katikati. Wa katikati una power, umebeba uzito, umebeba mawe, umebeba misumari. Haleluya! Oh, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Praise God. Haleluya. Praise God. Msalaba wa Kristo. Tazama msalaba wa katikati. Angalia ile Yesu anaanguka na msalaba. Angalia vile anatembea anaanguka. Tazama Kristo anaanguka na msalaba. Msalaba ule ulikuwa na dhambi zako. Yesu amebeba umaskini wako. Yesu amebeba magonjwa yako. Yesu amebeba shida zako. Akiwa pale msalabani, msalaba umekuwa mzito mno. Ile misumari aliyepigiliwa ni yale machungu ya ugonjwa wako. Yesu ameenda na uchungu wako msalaba. Leo hii unasamehewa. Leo hii Unakombolewa, leo hii unapona, leo hii unatoka katika wafu, leo hii unatoka katika magonjwa. No mash. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu msalaba wangu sasa ni najitweka, nikwandame na wangu wengine kuepuka, sina tamaa na mali ya ulimwengu. Oh, mimi ni tajiri kweli, ni mrithi wa Mungu. Yesu, ukiwa na Kristo wewe ni tajiri kweli, wewe ni mrithi wa Mungu. Ukiwa na Kristo, ukiwa na Kristo, msalaba wa Bwana unakuweka huru, msalaba wa Bwana unakupatanisha. Tumepata upatanishi kwa ajili ya nguvu za msalaba, tumepata upatanishi. Jambazi ameondolewa, jiwe limewingirishwa, pasia ilipasuka vipande viwili, pakapata ujasiri wa kuingia patakatifu pa watakatifu. Bwana amefungua njia, Bwana amefungua njia. Nguvu za msalaba zilitetemesha miamba, nguvu za msalaba zilipasua pasia iliyotukinga tusimuone Mungu. Ameondoa mawe, ameondoa ukuta. Oh, haleluya! Ameondoa ukuta, watoto wasipate kazi. Ameondoa ukuta, amebomoa ukuta, amewingilisha jiwe, milango imefunguka, njia zimefunguka, tunaingia patakatifu pa watakatifu. Oh, haleluya, haleluya! Yes, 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 yes. Yesu ameondoa umasikini. Yesu ameondoa ufukara. Na ndiyo anasema ya kwamba, wimbo unasema ya kwamba sisi ni tajiri kweli, tumrithi wa Mungu. Kristo ameondoa umasikini, Kristo ameondoa ufukara, Kristo ameondoa magonjwa, tumepona. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Nataka mtasome tumalize na Wagalatia. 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 Tumalize na Wagalatia 6:17. Hebu soma. 6:17.
Yes, 17.
6 17.
17. Sema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwili, sorry.
Tangu sasa. Yes.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
Yes.
Amina.
Amina. Tangu sasa, Paulo anasema tangu sasa mtu asinitabishe. Tangu sasa alizungumzia mambo ya msalaba wa Kristo, alizungumzia nguvu za msalaba. Anasema tangu sasa mtu asinitabishe, asiniulize maswali, asiniulize kama nimeokoka, asiniulize wewe umepata wapi wokovu. Tangu sasa, kwa sababu katika mwili wangu nimechukua chapa zake Kristo Yesu. Paulo anasema katika mwili wake ana chapa zake Yesu Kristo. Mnajua chapa ni duplicate. Chapa zake Yesu Kristo anazo tangu sasa. Mtu asinitabishe. Akinitazama kwa mgongo wangu, nina chapa za msalaba wake Yesu Kristo, alama zake na makovu zi nyumani wangu. Ukiniangalia mbele, kuna msalaba wake Yesu Kristo ndani yangu, maana ameniokoa, anakaa ndani yangu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Ananiokoa, anakaa ndani yangu. Aliponiokoa, anakaa ndani yangu. Kwa kupigwa kwake nina alama, kwa mateso yake nina chapa, kwa mateso ya Kristo nina chapa, kwa kufufuka kwake nina chapa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Paulo akaandika akasema, tulizikwa pamoja naye tukafufuka pamoja na Kristo. Lord mercy. Tukafufuka pamoja na Kristo. Tangu sasa mtu asinitabishe, tangu sasa mtu asinisumbue, maana nina chapa zake Yesu Kristo. Shetani akikuona anaona chapa za Kristo. Na ndiye anasema nimevaa Kristo, nimevaa chapa za Kristo, nimevaa alama za Kristo katika mwili wangu, nimevaa alama za Kristo, nimevaa mateso ya Kristo, nimevaa mateso ya msalaba, nimevaa mateso ya Bwana, nimevaa mateso ya Kristo. Ninapotembea naonekana ni Kristo, ninapokaa naonekana ni Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mtu ambaye anaitwa Shadraka na Abednego na Meshaki walivaa mwili wa Kristo. Walipokuwa katika moto, tanuru ya moto, waliangalia, watu walipoangalia, mfalme alipoangalia, aliona walikuwa watatu, wako wanne, na wanne anaonekana kama mtoto wa miungu, yani alionekana ni Kristo Yesu. Ukiwa na chapa za Kristo anazima hata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza, ukiwa na chapa za Kristo anazima hata moto. Hata moto inaweza kuwa kazini, Kristo anazima. Hata vita vinaweza kuwa kazini, Yesu anazima. Shadraka, Abednego na Meshaki walikuwa na Kristo. Unajua wakati walikuwa pale, walikuwa na Kristo. Chapa za Kristo zilikuwa naonekana kwao. Alipofika kwa moto, alikuwa Kristo. Walionekana wanne. Hata kwa mateso yako mtaonekana wawili ukiwa peke yako. Mmoja ni wewe, mwingine ni Kristo. Ataonekana na msalaba, ataonekana na msalaba, ataonekana na msalaba. Nguvu za msalaba zinazima moto. Nguvu za msalaba zilizima moto, zilizima tanuru ya moto. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Nguvu za msalaba zinazima tanuru ya moto. Nguvu za msalaba zinazima magonjwa. Nguvu za msalaba zinazima kifo. Oh yes, oh yes. Kuna mtu anaitwa Danieli. Danieli akiwa katika tundu la simba, na kwa sababu alikuwa na chapa za Kristo mgongoni, nyuma na mbele, akiwa na chapa, wakati simba wanapomwangalia wanaona hawezi kumeza Kristo. Najua Yesu ni simba wa Yuda, na simba hawezi kumeza simba. Wakashindwa kumeza, maana ana chapa za Kristo. Ukiwa na alama za Kristo, ukiwa na duplicate za Kristo, hata ukipita katika bonde la mauti hautaonja mauti, maana una Kristo, maana Kristo ameshinda mauti. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya! Maana Kristo ameshinda mauti. Ukiwa na chapa za Kristo, ukiwa na chapa za Yesu, hata ukipita katika bahari ya maji hautazama. Haleluya! Wana wa Israeli walikuwa na chapa, walipopita katika bahari, bahari ilisimama. Ukiwa na chapa za Kristo, bahari ya vita itasimama, bahari ya magonjwa itasimama, bahari ya kifo itasimama, maana una Kristo, maana una chapa. Tuombe.
Njooni tafurahini kwako msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nikatu.